Kwa mfano Kigoma na Tabora iko kwenye kanda ambayo inahudumiwa na Bugando. Ingawaje Katavi iko kanda ya kusini, lakini vile vile na yenyewe kulingana na njia za usafiri saizi watu wanakuja Bugando kwa sababu saizi nadhani serikali yenyewe imeboresha na barabara. Sasa tukasema kama tunakuja Kigoma na Tabora, tukadhani Katavi itakuwa katikati, kwa hiyo tukaamua tuwalete wote hapa. Kuwa mlemavu sio kwamba ndo kila kitu haiwezekani. Walemavu wakipata nafasi, tumeshaona tena kwenye serikali hii tumeona watu walemavu wana nafasi za juu. Kwa watu wasiwafiche walemavu, ulemavu mwingine unaweza kutibiwa, lakini watu wanaweza kupewa elimu na wakawa wanafanya shughuli wasio wategemezi. Hili zoezi litachukua takribani kama wiki mbili. Kwa hiyo wiki ya kwanza itakuwa ni uchunguzi, afu wiki ya pili itakuwa ni hasasa na operation, watu ambao wataonekana wana matatizo, na litazunguka karibia wilaya zote za mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tumechagua kama vituo vinne ambao na watu watatangaziwa na huduma zitatoka bure, na wiki ile inayofuatia itakuwa kwa ujumla ni upasuaji. Sisi kwa ujumla tuko tayari kwa kufanya wagonjwa wote watakaokuja tutawaona, kwa sababu na huduma itakuwa bure na watu watatangaziwa, na tumejiandaa kwa huduma yote, na vile vile kama kuna watu wataonekana wanahitaji matibabu zaidi ya ambayo tunayo hapa, kwa tutawapa rufaa, tutaenda nao Bugando ambapo watapewa huduma za kibobezi zaidi.
Kwa kweli kwa wagonjwa kuna wa umri tofauti. Tunao wadogo ambao wana uono hafifu, tunao watu wazima ambao wameshafikia miaka zaidi ya 50 kutokana na magonjwa wanayopata kama kisukari na nini na nini, unakuta wanaishia kupata uono hafifu. Kwa hiyo tuna magrupu tofauti tofauti. Wale wadogo sana sio wengi sana kiasi hicho, lakini umri wa kati na umri mkubwa kwa wale wazee ambao wana miaka zaidi ya 60, wengi wamekuwa wanaishia kupata matatizo ya kutokuona kwa sababu ya kutokupata huduma stahiki kwa wakati na kutokuwa na utamaduni wa kufuata au kufanya uchunguzi wa macho. Kwa hiyo jamii tunaihamasisha ifanye uchunguzi kila baada ya miezi 6 au kwa mwaka mara moja kwa wale ambao bado wako umri wa kati, lakini kwa wale wazee kila baada ya miezi 6 wafanye uchunguzi ili waweze kugundulika na kutibiwa kabla ya. Jamii, nafikiri tumeona wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tumeona wenye viti wa kutoka mashirika ya watu wenye ulemavu ambao wanashiriki katika mafunzo haya kwa kushirikiana na watu wenye ngazi ya jamii ili kuweza kuwaelimisha na kuwapa mafunzo ambao wataenda kuwa ni mabalozi wa kuweza kueleza watu katika maeneo yao kwamba wanatakiwa au wakiona dalili fulani au mtu ana shida fulani wampeleke katika eneo linalohusika ili aweze kupata msaada kwa urahisi. Tuendelee kushukuru wenzetu wa Bugando, kitengo cha idara ya macho, kwa kuona Katavi kwamba ni kweli sisi tuna wahudumu ambao hawana utaalamu mkubwa, tuna wale wale wenye utaalamu wa chini wa kuweza kujua kwamba hiki ni nini, lakini kwamba hii timu ya kutoka Bugando ikiwa na madaktari bingwa na wataalamu wa macho kutoka idara ya macho wameweza kuja, watatembea katika vituo vyetu vya afya, watawajengea uwezo wataalamu waliopo kuweza kuwagundua wagonjwa wote walioko katika maeneo yao, katika hizo halmashauri, katika vijiji na kata zao, ili kuwaweza kuwavuta na kuwaleta katika maeneo ambayo watapata huduma sahihi.
Na sisi mbao sisi tuko walemavu wa macho tuendelee kufanya yani tuendelee kujielimisha katika ngazi za serikali watujue sisi walemavu. Mimi nikibaini watu wa namna hiyo nitaenda kuwasaidia niwaambie, yani si huko sisi tulipata semina ya watu walemavu. Kwa kweli panatakiwa ukiwa na hitilafu fulani yoyote ile utoe taarifa kwa wanaohusika, kwa madaktari ndio upate huduma. Nitaenda kuwaelimisha hivyo. Kwa hiyo nitawaambia jamani, tujihamasishe.
Yaani mlemavu awaambie mlemavu mwenzie.
Baada ya haya mafunzo, nadhani watakuwa wameongeza wigo kwa sababu wamechukua watu mbalimbali katika jamii hii. Hao tutasaidiana nao kuwahamasisha watoto waletwe shuleni ili waweze kupata huduma, kwa sababu wengine ni uelewa. Kuna wengine wanakuja wazazi wanasema huyo hawezi kusoma, lakini tutakapokuwa waelimisha na watu waliochukuliwa kutoka sehemu tofauti tofauti, wote tukienda kwa pamoja tukawaelimisha, wanasoma kama watoto wengine, kwa hiyo watapata elimu kawaida, nadhani hakutakuwa na shida tena.